Tumekuwa na somo linalosema vipindi 7 vya uongozi wa Mungu katika Biblia, ndio somo ambalo limekuwa nikilifundisha. Sasa leo tunakwenda kwenye sehemu ya pili, utimilifu wa ahadi za Mungu kupitia kipindi hiki. Kila tunapojifunza mahali huwa tunaangalia ule utimilifu wake, kwamba kuna utimilifu gani wa zile ahadi za Mungu kwenye eneo hilo. Amina. Hicho ndio kitu cha muhimu sana. Na katika hiki niliwaambia kwamba moja, kuna mambo makubwa mawili tunayaona yakitimia kwenye kitabu hiki cha Yoshua. Jambo la kwanza tunaona utimilifu wa uzao wa Ibrahimu kurudi na kumiliki ardhi waliopewa na Mungu wao. Kwa hiyo tunaona hii ni utimilifu wake unatokea hapa kwenye kitabu cha Yoshua. Ukisoma sura ya 15 kitabu cha Mwanzo, wakati wa wito wa Mungu kwa Ibrahim, Mungu katika sehemu ya wito ilikuwa ni kumwahidi Ibrahim juu ya habari ya uzao wake kwenda, uzao wake kuwepo katika nchi ya Kanaani. Lakini pia ukasoma sura ya 17, Mungu anarejea lile agano la Ibrahimu, na hapa anasema ule mstari wa 7 na wa 8, anasema agano langu nitalifanya imara. Yaani hapa analiimarisha lile agano kati ya Mungu na Ibrahim. Anasema na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anaweka lile agano, anaweka lile agano, na ukisoma ule mstari unaoendelea unaweza kuona kwamba anawaeleza juu habari ya namna gani katika nchi ya Kanaani. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo yote hayo unaona ni utimilifu. Kasome 17:7 mpaka ule mstari wa 8. Kwa hiyo unaweza kuyaona hayo. Ndio maana niliwaambia vita kati ya wa Israel na Wapalestina vinavyoendelea, uwe mwangalifu sana unapotaka kusaidi upande gani. Sitaki nikuamulie, lakini nenda kwenye maandiko utajua hivyo vita vimetoka wapi na kwa nini vipo. Sawa sawa. Vinginevyo ukibwabaja tu unaweza ukajikuta unamkosea Mungu bila wewe kujua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, utimilifu wa pili ambao wa ahadi ya Mungu, pia ile ahadi ya kwanza ya wana wa Israeli kurudi kuwepo pale Kanaani. Kumbuka watu hao walitoka pale wakaenda Misri. Sasa kurudi pale katika nchi ya Kanaani au katika nchi ya ahadi ni kwamba ile ahadi iliambatana na ahadi nyingine, sawa sawa, ambayo inatimilizwa kwenye kitabu cha Yoshua, kwamba utimilifu wa ahadi ya kuwafukuza mataifa yaliyokuwa yanamiliki Kanaani, sawa sawa, kuwafukuza. Kwa unaweza kuona kuna vitu ambavyo Mungu aliwataka hao wafanye. Tena kuna mataifa ambayo alitaka wateketeze, wamalize kabisa. Na ndio unaona hata kuna mgogoro katikati ya Mungu hata na Sauli ni kutokana na kwenye eneo hilo, sawa sawa. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo ambayo alitaka waangamizwe kabisa. Kwa hiyo kuwafukuza mataifa yaliyokuwa yanamiliki Kanaani. Na hilo unaweza ukalisoma kwenye Kutoka 33:1-2, Kumbukumbu la Torati sura ya 2 ule mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 25. Sasa ukisoma Kutoka unaona anasema Bwana akanena na Musa, haya ondokeni, katokeni hapo wewe na hao watu uliowaleta wakwe kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahim. Hapa anakumbushia Isaka na Yakobo, niliposema nitakipaza kizazi chako nchi hii, nitakupa kizazi chako nchi hii, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Wakanani, Waamori, Wahiti, Waperizi, Wahivi na Wayebusi. Sasa unaona hapa Mungu anakumbushia kile kile ambacho alikwisha kina utimilifu wake upo kwenye kitabu cha Yoshua. Amina wapendwa. Kwa hiyo tunapoendelea kukipitia kitabu hiki, haya mnayaeleza ndio utakuwa unayaelewa zaidi. Amina. Haya ndio utakuwa ukiyaelewa zaidi.
Sasa twende kwenye ile sehemu ya tatu ambayo ni ya muhimu sana, matukio makuu katika kipindi hiki, kwa maana ya kwamba kwenye kila kipindi hicho, huwa tunaangalia matukio yale makuu, na yapo matukio makuu matatu ambayo yalitokea, matukio makuu matatu ambayo yalitokea katika kipindi hiki cha uongozi wa Yoshua, uongozi wa Mungu kupitia sheria, na ile sehemu ya tatu ambayo tunazungumzia habari, sehemu ya pili ambayo tunazungumzia habari ya Yoshua. Sasa matukio haya matatu leo tutaanza kuangalia tukio la kwanza, nalo pia hatutaweza kulimaliza, maana tukio la kwanza linaanza sura ile ya kwanza mpaka sura ya 13 ule mstari wa 7. Na leo inawezekana tukashughulika na ile sura tu ya kwanza na sehemu kidogo ya sura ile ya pili, maana ndipo ambapo asubuhi niliishia pale na sitaweza kuendelea sana zaidi ya pale nilipokuwa nimeishia asubuhi. Kwa tunaona tukio la kwanza ni kuiteka na kuingia nchi ya ahadi. Kwa tunaona hili ni tukio la kwanza, tunaona kuiteka na kuingia nchi ya ahadi. Kwa tunaona hili ni tukio ambalo linatokea, ambalo halikutokea kile kipindi cha Musa, lakini tunakiona linatokea sasa kwenye kipindi hiki cha Yoshua, kuiteka na kuingia ile nchi ya ahadi. Sura ile ya kwanza ule mstari wa kwanza mpaka sura ya 13 ule mstari wa 7, tunaona tukio hili linatokea. Na kwenye tukio hili la kuiteka na kuingia nchi ya ahadi, tunaona kitu cha kwanza ambacho kinatokea pale, Yoshua kukabidhiwa mamlaka ya kiuongozi au mamlaka ya kuongoza taifa la Israeli. Hili tunaliona katika sura ile ya kwanza, ile mistari 9 ya sura ile ya kwanza. Mistari 9 ya sura ile ya kwanza tunaona inazungumzia habari hiyo. Mistari 9 ya kitabu kile cha Yoshua, sura ile tunasema ile sura ile ya kwanza, mistari 9 ya sura ya samahani, naomba nirekebishie hii microphone. Mistari 9 ya sura ile ya kwanza tunaona haya yanatokea. Mistari 9 katika sura ile ya kwanza. Na nisome tu ule mstari wa kwanza na ule mstari wa pili, ambayo sasa tunasema hii yote inahusiana kukabidhiwa mamlaka ya kiuongozi. Inasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kwa hiyo tunaona hapa Yoshua anakabidhiwa mamlaka, anakabidhiwa madaraka ya kuweza kuongoza taifa la Israeli. Kumbuka kwamba kitabu hiki cha Yoshua kinaanza pale ambako Musa alipoishia. Amina. Hiki kitabu kinaanzia pale ambako Musa alipoishia, ndipo kitabu hiki kinaanzia hapo. Kwa hiyo unaposoma kitabu cha Yoshua ni mara baada ya kifo cha Musa. Kwa hiyo kinaanzia hapo, na hapa tunaona hii ni miongoni kati ya mistari 9 ambayo inazungumzia habari ya kukabidhiwa mamlaka ya kuongoza taifa la Israeli. Kukabidhiwa mamlaka ya kuongoza taifa la Israeli. Kwa tunaona Yoshua akiwa mrithi wa Musa akiamriwa na kuwaongoza wana wa Mungu kwenda katika urithi wao. Ule mstari wa kwanza na ule mstari wa pili tunaona Yoshua anaamriwa kuwaongoza wana wa Mungu kwenda katika ule urithi wao ambao kama nilivyosema kwenye kitabu cha Yoshua ndio utimilifu wake. Sawa sawa. Kwa sasa Yoshua anawaongoza kwenye utimilifu ule ambao Mungu aliwaahidi katika swala zima la urithi wao. Kwa hiyo tunaona hiki cha kwanza, lakini pia Tunaona hapa ana kitu kingine kwamba huyu Yoshua alipewa hakikisho la uwepo wa kimungu na mafanikio yaliyowekwa kwenye utii. Watu wa asubuhi nilikuwa nimewaambia kwenye ibada ile ya Kiingereza kwamba Yoshua alikuwa anamfahamu Musa, kwamba Musa alikuwa ni kiongozi mkuu ambaye aliyeheshimika sana. Kwa hiyo kwa mtu kuvaa viatu vya Musa ilikuwa ni kazi kubwa sana. Sawa sawa. Kwamba unakwenda kuchukua nafasi ya uongozi kwa mtu aliyekuwa karibu sana na Mungu, kwa mtu ambaye alikuwa anaongea na Mungu kama rafiki yake, na Mungu mwenyewe ndivyo anavyomuelezea. Sawa sawa. Alafu unakwenda kuchukua nafasi kama hiyo. Kwa hiyo Yoshua alikuwa kama hajiamini vizuri, kama yupo kwenye wasiwasi fulani. Kwa hiyo ukisoma kwa ule mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 5, Mungu anamhakikishia Yoshua kile kinachokwenda. Anasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Sawa sawa. Kama nilivyomwapia nani? Musa. Maana yake anataka kumfanya aone, anampa ile uhakikisho wa kimungu. Sawa sawa. Uhakikisho wa kimungu na mafanikio yatakaye kuwepo mbele yake, lakini mafanikio hayo yamefungwa katika kitu kinachoitwa utii. Amina wapendwa. Kwa hiyo mafanikio yale yalikuwa yana condition ambayo Mungu ameiweka pale, ambayo Yeshua kama atatii basi hayo ndipo yatakapotokea. Amina. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Hata mafanikio ya muamini ni yako wazi kabisa. Mungu ameahidi kutubariki, Mungu ameahidi kutuinua, lakini mafanikio hayo yana condition Mungu ameweka pale. Unajua watu wengi huwa tunapenda kutumia ile Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 kwamba Mungu atakubariki shambani, atakubariki wapi, atakubariki wapi, lakini unashindwa kuelewa kwamba hizo baraka anazotaja pale kuna condition nyuma yake. Amina wapendwa. Sasa watu wengi tunahubiri kuanzia utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa wapi, ule ni udanganyifu. Ni vizuri mtu ukitaka kufundisha hilo, basi fundisha ile condition. Sema ikiwa nitakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo. Tuko sawa sawa? Ina maana ndipo zile baraka zitakapoweza kukujia. Ndipo zile baraka zinakujia. Kwa hiyo baraka haziwezi, samani sijajua mtu wa microphone ameenda wapi mrekebishaji. Sijajua. Kwa hiyo mtu unapofika hatua ukafanikisha, ukasikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, ukatunza maagizo ya Mungu, ndipo sasa zile baraka zinapokujia. Ndipo unapobarikiwa shambani, ndipo unapobarikiwa vijijini, ndipo unapobarikiwa kwenye kazi, ndipo unapobarikiwa kwenye biashara, lakini ndipo ambapo hata adui anapokujia kwa njia moja akatawanyika kwa njia ngapi? 7. Sawa sawa. Vinginevyo kama hutafuata maelekezo ambayo ni utii pia vile vile, maana yake adui atakuja kwa njia moja na atakumaliza. Halo? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tunaona Yoshua anapewa, anawekwa, anapewa na ni kanuni lakini ambazo ziko kwenye utii. Mwongozo wa kuongoza, wa kuwaongoza, Mungu anampa Yoshua mpaka mwongozo. Anambia wewe nakupa mwongozo. Ukisoma kuanzia sura ya 6 mpaka ule mstari, mpaka sura ile ya 9. Hasa ukasoma ile sura ile ya 8, anasema kuanzia sura ile ya 6, ya samahani, ule mstari wa 6, ule wa 7, anataja pale 7, 8, 9. Anasema uwe hodari na moyo wa nini? Wa shujaa. Sawa sawa. Yaani huo ndio mwongozo. Kama Yoshua akitaka afanikiwe, basi anapaswa kuwa hodari. Anapaswa kuwa hodari na ushujaa. Anapaswa kuwa hodari na ushujaa. Lakini pia jambo lingine anapaswa kulifuata neno la Mungu. Ule mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke. Tuko sawa sawa? Yaani kile kitabu cha Torati kisiondoke moyoni mwake, kisiondoke kinywani mwake, kisiondoke katika maisha yake.
Hiyo ndio condition ambayo anampa kwamba ukitaka kufanikiwa, jambo la kwanza uhodari, jambo una moyo wa ushujaa, jambo la pili mafanikio yako yamewekwa kwenye neno la Mungu. Sawa sawa. Sasa hii wapendwa, kuna fundisho kubwa sana ambalo tunalipata sisi watu wa kizazi cha sasa. Kwanza tukimtazama jina Yoshua ni maana yake Yehova Mwokozi, ndiyo maana yake. Kwa hiyo ni kama ni jina la pili la Yesu Kristo, kwamba Yakobo. Kwa hiyo tunaona neno hili, jina hili Yoshua linamwakilisha Yesu Kristo. Niliwaambia hivi, hii Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo kinazungumza habari za Yesu. Kuna siku moja nitawapitisha kuangalia kila kitabu kinamzungumza Yesu kwamba ni nani. Sawa sawa. Kwa kila kitabu unakuta, unaweza usione, lakini ukitakapokupitisha utakuja kuelewa. Kwa hiyo tunaona hapa jina hili linamwakilisha Yesu kama nahodha wa wokovu wetu. Mwandishi wa Waebrania sura ile ya 2 na ule mstari wa 10 anaeleza juu ya habari ya Yesu Kristo ambaye ndio nahodha wa wokovu wetu. Kama ambavyo sasa akielezwa juu habari ya Yoshua kama nahodha anayepaswa kuongoza. Matendo pia 4:12, hapana jina lingine ambalo lipasalo kuokoa. Yaani hakuna uokovu mahali pengine popote isipokuwa kwa Yesu Kristo. Yaani jina la Yesu pekee ndio lina uwezo wa kuokoa, ndio lina uwezo wa kufanya hayo. Amina wapendwa. Kwa hiyo tunaona katika mambo haya tunapojifunza. Amina. Sasa maana yake nini? Kitu kingine tunachokiangalia hapa, ili tufike salama ile nchi ya ahadi na kula mema ya nchi, tunatakiwa tukiwa njiani tunapaswa kuwa majasiri kama simba. Ndicho kitu tunachojifunza. Hayo anayeambiwa Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Maana yake tunajifunza kwamba ni kweli tuko safarini kuelekea mbinguni, lakini tunapaswa kuwa majasiri. Mwandishi wa Mithali 28 ule mstari wa kwanza anataja habari ya uhodari kama simba. Sawa sawa. Tunapaswa kuwa majasiri, kuwa na uhodari, lakini pia ili ya kwamba tuweze kufika katika nchi ambayo Bwana ametuahidia ambako ni mbinguni, basi tunapaswa kuzingatia kwamba neno la Mungu liwe kiongozi wetu. Sawa sawa. Lakini pia mwandishi wa Zaburi 119 anataja kwamba neno la Mungu ndiyo taa ya miguu yetu. Maana yake tunapotembea njiani, neno la Mungu ndiyo taa ambayo inatumulikia, ndio ambayo inatuongoza kwenye njia, na ndicho ambacho hata Mungu anamwelekeza Yoshua juu habari ya neno la Mungu kama taa ya miguu yake. Tuko sawa sawa? Neno la Mungu atakapolitafakari usiku na mchana, ndipo anasema mafanikio yako ndipo utakapofanikiwa. Maana yake mafanikio yako yako kwenye neno la Mungu. Kwa mafanikio ya kila mwamini, naomba utambue ya kwamba mafanikio yako wewe yapo kwenye neno la Mungu. Utakapolisoma hilo neno, utakapolitafakari hilo neno, utakapolifuata hilo neno, ndio maana mafanikio yamefungwa kwenye kifungo cha utii. Utakapolifuata hilo neno sawasawa na jinsi linavyoagiza, ndipo mafanikio yako yataonekana pale. Tunasema mwaka 2024 ni mwaka wa maongezeko. Maongezeko hayawezi kutokea kama utakwenda kinyume cha neno la Mungu. Nikueleze, never, it will never happen to you. Bwana Yesu atusaidie. Haitatokea kwako kama utakwenda kinyume cha neno la Mungu. Kwa lazima usimame kwenye neno la Mungu ndipo utakapoweza kufanikiwa. Lakini pia sisi tumepewa nafasi nyingine, habari ya Roho Mtakatifu kwenye Warumi 8:14, hiyo habari ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Amina wapendwa, kwamba tukiongozwa na Roho Mtakatifu ndipo tunaweza tukaenda salama na tukafika salama katika njia yetu ya kwenda mbinguni. Hilo jambo la kwanza. Sasa jambo la pili tunaliangalia, ambalo tunakwenda kuliangalia leo na pengine tukaishia hapo, ni matayarisho ya kuvuka mto Yordan.
Hii tunaikuta kwenye ile sura ya pili, sura ile ya kwanza mstari wa 10 mpaka sura ya pili mstari wa 24. Baada ya Mungu kutoa maelekezo, kilichofuata sasa ni Yoshua kuanza kuchukua nafasi yake ili kwa ajili ya kimaongozi, na kazi kubwa ambayo Yoshua anakabiliana nayo, kama vile Musa alikuwa na kazi kubwa ya kimaongozi aliyekabiliana nayo kwa mara ya kwanza ni kulivusha taifa kwenye bahari ya Shamu. Sasa Yoshua anakabiliana na tukio la kuwavusha watu katika mto Yordan. Sawa sawa. Sasa mto Yordan ni mto ambao unasifika kwa mapana yake. Ni mto wenye kina kirefu, ni mto wenye mapana marefu, mto wenye mapana. Kama ingekuwa ni maji ambayo hayatembei, wangesema hili ni ziwa. Maana ni mto ambao una mapana yake. Sasa ni mto huo, watu hawa wanatakiwa wavuke hapo kwenye mto wa Yordan. Kwa hiyo tishio kubwa la kwanza lilikuwa ni kuwavusha watu, kuwavusha watu. Sasa hapa katika matayarisho ya kuwavusha watu katika mto Yordan, hapa kuna mambo mawili ambayo Yoshua anayafanya. Jambo la kwanza tunaliona, tunasema mwitikio wa Yoshua wa kukabidhiwa mamlaka ya kiuongozi na kuliandaa taifa kwa mapambano ya kuingia katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona Yoshua sasa kwamba kuanzia ule mstari wa 10 unaonekana sasa ule mwitikio wake sasa.
Na anaitikia kwa namna gani? Anaitikia kwanza, anaanza kwa kuwatia moyo, anawaweka sawa, anawapanga vizuri kwa ajili ya kazi iliyopo mbele yao. Ukasoma na mstari wa 10 nasema, ndipo Yoshua akawaamuru maakida wa watu akisema, piteni katikati ya matuo mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari vyakula, maana baada ya siku 3 mtavuka mto huu wa Yordan ili kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu mpate kuimiliki. Kwa hiyo tunaona kazi ambayo Yoshua sasa anaifanya ni kutengeneza mazingira. Kutengeneza mazingira. Kumbuka hapa mwanzo, ule mstari samani, hapa mwanzoni kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9, Mungu anaongea na Yoshua akimpanga na kumpa majukumu na kumwandaa na kumpa njia za kufanya. Lakini ule mstari wa 10 sasa, huu ni mwitikio wa Yoshua sasa katika kutokana na kile alichopewa na Mungu. Sawa sawa, kwenye kazi aliyopewa na Mungu ya kuongoza. Sasa ana kazi hiyo, mwitikio wako ni nini? Hapa tunaona mwitikio wake ulikuwa ni kuliandaa taifa kwa mapambano ya kuingia katika nchi ya nini? Ya ahadi. Kwa hiyo analiandaa taifa sasa ili kwa mapambano. Kumbuka nilikwambia huyu mtu pia alikuwa na sifa ya kama ni mpiganaji. Yaani huyu mtu alikuwa ni mpiganaji. Niliwaambia ile wiki iliyopita Yoshua alikuwa ni mpiganaji. Unajua kuna viongozi ambao si wapiganaji, lakini huyu alikuwa ni kiongozi, lakini yeye pia ni mpiganaji. Tuko sawa sawa? Kuna viongozi ambao siku zote huwa wanakaa nyuma, anasikilizia tu kuna nini kinachotokea, lakini huyu ni kiongozi ambaye anakwenda mstari wa mbele yeye mwenyewe, sawa sawa, na anapambana yeye mwenyewe. Ni kiongozi ambaye ni mpiganaji. Kwa hiyo kiongozi mpiganaji anaandaa sasa wapiganaji kwa ajili ya vita, kwa ajili ya kuwavusha, kuwapeleka sasa ng'ambo katika nchi ya ahadi. Na hii tunaona kuanzia mstari wa 10 mpaka ule mstari wa 18. Yote hayo ni maandalizi na kuwatengeneza namna gani watatakiwa kuvuka kwa namna gani.
Kwa sababu kuna mataifa, yani kuna makabila ambayo yalitakiwa yabaki pale na kuna makabila ambayo yatakiwa yawe ng'ambo ya Yordan. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa namna gani watakavyoenda, yote hayo anaandaa mazingira. Sasa tunajifunza nini kupitia hapo? Mwitikio huu unalinganishwa na mwitikio wa Yesu Kristo katika Agano Jipya. Tunaona kutuandaa sisi
Kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo tunaona mwitikio wa Yesu, na ukiangalia Mathayo 28 ule mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 19, 18 anasema kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sawa sawa. Maana yake Yesu anaonesha ule mwitikio wake kwamba yale mamlaka yote amepewa yeye ya mbinguni na duniani. Alafu sasa anatuandaa sisi kwa kazi, anasema anatuandaa sisi kwa kazi ya kufanya sasa, ambayo tunatakiwa kwenda kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Hicho ndicho kitu ambacho
Na ibada ya pili ilikuwa nzuri sana, na tunashukuru wanandoa tunao mahali hapa siku ya leo. Mzee Gwakisa amekuwa kama kijana kabisa sasa. Ukimwangalia na anashine nadhani kama kijana, unaweza ukampotea. Basi haya ndio mambo mazuri yanayopatikana nyumbani mwa Bwana. Amina. Basi tuje kwenye neno la Mungu. Mungu awabariki Sauti ya Matumaini kutuongoza katika kipindi kizuri cha kusifu na kuabudu. Kwa muda kama dakika tu, nianzime masikio yako kwa muda kama dakika 35 mpaka 40. Nitakuwa na ujumbe tu wa neno la Mungu kutoka hapa, alafu kisha tutakuwa na mambo mengine.
Na tumekuwa na somo linalosema vipindi 7 vya uongozi wa Mungu katika Biblia. Ndio somo ambalo nimekuwa nikilifundisha zaidi ya miezi 6, 7 au ngapi, sikumbuki hata mingapi, hata sikumbuki sana nilianza lini. Unajua unaweza ukaanza somo afu hata pale ulipoanzia unajikuta unasahau, kwa maana ni refu mno. Lakini kwa sababu pia Biblia pia ni ndefu, ina mambo mengi. Amina. Na tunaipitia Biblia, tunajifunza Biblia. Hicho ndio kitu ambacho tunachofanya. Kanisa letu lina mpango mkubwa sana kuhakikisha kwamba neno la Mungu tunaliingiza kwa wingi ndani yao. Na tumekuwa tukifundisha Biblia. Ukija Jumatano unaijue Biblia. Na sasa hivi unaijue Biblia, wapo kwenye kile kitabu cha Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii tulikuwa sura ile ya 17, sura ya 18 na sura ya 19. Na wiki ijayo tutakuwa tunaendelea sura ya 20, kile kitabu cha Kutoka. Na bado pia tuna njia za usomaji wa Biblia, unasikia watu tunatangaza hapa. Tuko sawa sawa? Unakuta tunatangaza hapa Biblia, usomaji wa Biblia, Kumbukumbu la Torati, sasa tuko kule tunasoma. Basi lakini pia mimi mwenyewe pia nimekuwa napitia Biblia kwa namna hii. Na kwa ufupi, Jumatano tulikwisha maliza Biblia yote kimuhtasari, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Sasa hivi tumerudi, tumeanzia Mwanzo tena kwa namna nyingine. Sawa sawa, kwa namna ya sisi kama wanafunzi wa Yesu Kristo kujifunza kulidadavua neno, kujifunza kusoma wenyewe na kutafiti kuna nini kwenye kila andiko katika neno la Mungu. Na hii sasa mimi pia nimekuwa nikifundisha somo la vipindi 7 vya uongozi wa Mungu katika Biblia, na tumekuwa tukiangalia kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 ile mstari wa 11 ndilo ambalo andiko letu linatuongoza. Na vipindi hivyo viko vipindi 7, na kipindi cha kwanza kinaitwa kipindi cha Mwanzo ambacho ndio sasa tumekuwa nacho. Tukaangalia matukio makuu yaliyotokea kipindi cha Mwanzo. Kuna uumbaji wa Mungu, kuna anguko la mwanadamu, kuna gharika, lakini pia kuna mtawanyiko. Tukaja tukaangalia kile kipindi cha pili, tunasema kipindi cha uongozi wa mababa wa imani. Tukamwangalia baba wa kwanza wa imani. Kipindi hiki kinaanza mwaka 2200 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo mpaka mwaka 1500. Niliwaambia wakati wa Agano la Kale miaka ni kama ilikuwa inarudi nyuma, sasa miaka inakwenda mbele. Yaani miaka ilikuwa inapungua, sasa miaka inafanya nini? Baada ya kuzaliwa kwa Kristo miaka inakuwa inapanda.
Na mgawanyiko kipindi cha mababa, kuna baba wa kwanza anaitwa Baba Ibrahim, baba wa pili baba anaitwa Isaka, baba wa tatu Yakobo, baba ya wanne wana 12 wa Yakobo. Tukamaliza na Musa kama baba wa imani. Na tukaingia kwenye kile kipindi cha tatu cha vipindi kati ya vipindi 7 vya uongozi wa Mungu katika Biblia, kinaitwa kipindi cha uongozi, kipindi cha uongozi wa sheria, kipindi ambacho kiko chini ya sheria. Kipindi hiki kinaanzia hapo kwenye kile kitabu cha Kutoka mpaka kwenye Agano Jipya tunapolianza, mpaka Yesu mwenyewe amezaliwa kwenye kipindi hiki
Wapi? Cha sheria. Sawa sawa. Kwa hiyo tuliangalia chanzo chake kinaanzia wapi mpaka wapi, tukaangalia mgawanyiko wa vipindi vya sheria, tumeviangalia hivyo. Tumeangalia pia kipindi cha sheria chenyewe, sheria haina maana ya sheria. Sasa kwenye mgawanyo wa kipindi cha sheria tumeweza kuangalia moja, ule utawala wa Musa chini ya sheria, na tumekuja kuangalia utawala wa Yoshua chini ya sheria. Tuko hapo sasa kujifunza habari ya utawala wa sheria au uongozi wa Yoshua chini ya sheria. Na mara ya mwisho tuliangalia kipengele cha kwanza ambacho tulikuwa tunajifunza kumfahamu huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Yoshua. Amina. Tuliangalia mambo mbalimbali, jina lake ni nini, asili yake ni nini, tukaangalia kuna mambo gani ambayo tunayapata kutoka kwake na kuna mambo ya kipekee ambayo tunayapata kwa huyu mtu anaitwa Yoshua. Yako mambo ya kipekee ambayo huyapati kirahisi. Mfano mojawapo, yeye ni miongoni mwa watu wawili peke yao waliokuwa wanaijua Misri na adha za Misri na wakaingia nchi ya Kanani. Ni yeye tu na Caleb. Sawa sawa. Kwa hiyo unaweza kuona kuna mambo mengi ya kipekee tulijifunza, sitaki kuyarudia, lakini ukienda ukasearch kwenye Iringa Central Church unaweza ukayapata mafundisho hayo yote kama yalivyo. Amina. Na kutia moyo, kama hukulisikiliza hilo, nenda kwenye Iringa Central Church kwenye YouTube utalipata somo hili, hata la leo linarekodiwa, unalipata pale. Sasa leo tunakwenda kwenye sehemu ya pili, utimilifu wa ahadi za Mungu kupitia kipindi hiki. Kila tunapojifunza mahali huwa tunaangalia ule utimilifu wake, kwamba kuna utimilifu gani wa zile ahadi za Mungu kwenye eneo hilo. Amina. Hicho ndio kitu cha muhimu sana. Na katika hiki niliwaambia kwamba moja, kuna mambo makubwa mawili tunayaona yakitimia kwenye kitabu hiki cha Yoshua. Jambo la kwanza tunaona utimilifu wa uzao wa Ibrahimu kurudi na kumiliki ardhi waliopewa na Mungu wao. Kwa hiyo tunaona hii ni utimilifu wake unatokea hapa kwenye kitabu cha Yoshua. Ukisoma sura ya 15 kitabu cha Mwanzo, wakati wa wito wa Mungu kwa Ibrahim, Mungu katika sehemu ya wito ilikuwa ni kumwahidi Ibrahim juu ya habari ya uzao wake kwenda, uzao wake kuwepo katika nchi ya Kanani. Lakini pia ukasoma sura ya 17, Mungu anarejea lile agano la Ibrahimu, na hapa anasema ule mstari wa 7 na wa 8, anasema agano langu nitalifanya imara. Yaani hapa analiimarisha lile agano kati ya Mungu na Ibrahim, anasema na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anaweka lile agano, anaweka lile agano, na ukisoma ule mstari unaoendelea unaweza kuona kwamba anawaeleza juu habari ya namna gani katika nchi ya Kanani. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo yote hayo unaona ni utimilifu. Kasome 17:7 mpaka ule mstari wa 8. Kwa hiyo unaweza kuyaona hayo. Ndio maana niliwaambia vita kati ya wa Israel na Wapalestina vinavyoendelea, uwe mwangalifu sana unapotaka kusaidi upande gani. Sitaki nikuamulie, lakini nenda kwenye maandiko utajua hivyo vita vimetoka wapi na kwa nini vipo. Sawa sawa. Vinginevyo ukibwabwaja tu unaweza ukajikuta unamkosea Mungu bila wewe kujua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hilo la kwanza. Jambo la pili, utimilifu wa pili ambao wa ahadi ya Mungu, pia ile ahadi ya kwanza ya wana wa Israeli kurudi kuwepo pale Kanani. Kumbuka watu hao walitoka pale wakaenda Misri. Sasa kurudi pale katika nchi ya Kanani au katika nchi ya ahadi ni kwamba ile ahadi iliambatana na ahadi nyingine, sawa sawa, ambayo inatimilizwa kwenye kitabu cha Yoshua, kwamba utimilifu wa ahadi ya kuwafukuza mataifa yaliyokuwa yanamiliki Kanani, sawa sawa, kuwafukuza. Kwa unaweza kuona Kuna vitu ambavyo Mungu aliwataka hao wafanye. Tena kuna mataifa ambayo alitaka wateketeze, wamalize kabisa. Na ndio unaona hata kuna mgogoro katikati ya Mungu hata na Sauli ni kutokana na kwenye eneo hilo. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo ambayo alitaka waangamizwe kabisa. Kwa hiyo kuwafukuza mataifa yaliyokuwa yanamiliki Kanaani. Na hilo unaweza ukalisoma kwenye Kutoka 33:1-2, Kumbukumbu la Torati sura ya 2 ule mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 25. Sasa ukisoma Kutoka unaona anasema Bwana akanena na Musa, haya ondokeni, katokeni hapo wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahim. Hapa anakumbushia Isaka na Yakobo, niliposema nitakipaza kizazi chako nchi hii, nitakupa kizazi chako nchi hii, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Wakanani, Waamori, Wahiti, Waperizi, Wahivi na Wayebusi. Sasa unaona hapa Mungu anakumbushia kile kile ambacho alikwisha kina utimilifu wake upo kwenye kitabu cha Yoshua. Amina wapendwa. Kwa hiyo tunapoendelea kukipitia kitabu hiki, haya mnayaeleza ndio utakuwa unayaelewa zaidi. Amina. Haya ndio utakuwa ukiyaelewa zaidi. Sasa twende kwenye ile sehemu ya tatu ambayo ni ya muhimu sana, matukio makuu katika kipindi hiki. Kwa maana ya kwamba kwenye kila kipindi hicho huwa tunaangalia matukio yale makuu. Na yapo matukio makuu matatu ambayo yalitokea, matukio makuu matatu ambayo yalitokea katika kipindi hiki cha uongozi wa Yoshua, uongozi wa Mungu kupitia sheria, na ile sehemu ya tatu ambayo tunazungumzia habari, sehemu ya pili ambayo tunazungumzia habari ya Yoshua. Sasa matukio haya matatu leo tutaanza kuangalia tukio la kwanza, nalo pia hatutaweza kulimaliza, maana tukio la kwanza linaanza sura ile ya kwanza mpaka sura ya 13 ule mstari wa 7. Na leo inawezekana tukashughulika na ile sura tu ya kwanza na sehemu kidogo ya sura ile ya pili, maana ndipo ambapo asubuhi niliishia pale na sitaweza kuendelea sana zaidi ya pale nilipokuwa nimeishia asubuhi.
Kwa tunaona tukio la kwanza ni kuiteka na kuingia nchi ya ahadi. Kwa tunaona hili ni tukio la kwanza, tunaona kuiteka na kuingia nchi ya ahadi. Kwa tunaona hili ni tukio ambalo linatokea, ambalo halikutokea kile kipindi cha Musa, lakini tunakiona linatokea sasa kwenye kipindi hiki cha Yoshua, kuiteka na kuingia ile nchi ya ahadi. Sura ile ya kwanza ule mstari wa kwanza mpaka sura ya 13 ule mstari wa 7, tunaona tukio hili linatokea. Na kwenye tukio hili la kuiteka na kuingia nchi ya ahadi, tunaona kitu cha kwanza ambacho kinatokea pale, Yoshua kukabidhiwa mamlaka ya kiuongozi au mamlaka ya kuongoza taifa la Israeli. Hili tunaliona katika sura ile ya kwanza, ile mistari 9 ya sura ile ya kwanza. Mistari 9 ya sura ile ya kwanza tunaona inazungumzia habari hiyo. Mistari 9 ya kitabu kile cha Yoshua, sura ile tunasema ile sura ile ya kwanza, mistari 9 ya sura ya samahani, naomba nirekebishie hii microphone. Mistari 9 ya sura ile ya kwanza tunaona haya yanatokea. Mistari 9 katika sura ile ya kwanza. Na nisome tu ule mstari wa kwanza na ule mstari wa pili, ambayo sasa tunasema hii yote inahusiana kukabidhiwa mamlaka ya kiuongozi. Inasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordan, Wewe na watu hawa wote mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kwa hiyo tunaona hapa Yoshua anakabidhiwa mamlaka, anakabidhiwa madaraka ya kuweza kuongoza taifa la Israeli. Kumbuka kwamba kitabu hiki cha Yoshua kinaanza pale ambako Musa alipoishia. Amina.
Hiki kitabu kinaanzia pale ambako Musa alipoishia, ndipo kitabu hiki kinaanzia hapo. Kwa hiyo unaposoma kitabu cha Yoshua ni mara baada ya kifo cha Musa. Kwa hiyo kinaanzia hapo, na hapa tunaona hii ni miongoni kati ya mistari 9 ambayo inazungumzia habari ya kukabidhiwa mamlaka ya kuongoza taifa la Israeli. Kukabidhiwa mamlaka ya kuongoza taifa la Israeli. Kwa tunaona Yoshua akiwa mrithi wa Musa akiamriwa na kuwaongoza wana wa Mungu kwenda katika urithi wao. Ule mstari wa kwanza na ule mstari wa pili tunaona Yoshua anaamriwa kuwaongoza wana wa Mungu kwenda katika ule urithi wao ambao kama nilivyosema kwenye kitabu cha Yoshua ndio utimilifu wake. Sawa sawa. Kwa sasa Yoshua anawaongoza kwenye utimilifu ule ambao Mungu aliwaahidi katika swala zima la urithi wao. Kwa hiyo tunaona hiki cha kwanza. Lakini pia tunaona hapa ana kitu kingine kwamba huyu Yoshua alipewa hakikisho la uwepo wa kimungu na mafanikio yaliyowekwa kwenye utii. Watu wa asubuhi nilikuwa nimewaambia kwenye ibada ile ya Kiingereza kwamba Yoshua alikuwa anamfahamu Musa, kwamba Musa alikuwa ni kiongozi mkuu ambaye aliyeheshimika sana. Kwa hiyo kwa mtu kuvaa viatu vya Musa ilikuwa ni kazi kubwa sana. Sawa sawa. Kwamba unakwenda kuchukua nafasi ya uongozi kwa mtu aliyekuwa karibu sana na Mungu, kwa mtu ambaye alikuwa anaongea na Mungu kama rafiki yake, na Mungu mwenyewe ndivyo anavyomuelezea. Sawa sawa. Alafu unakwenda kuchukua nafasi kama hiyo. Kwa hiyo Yoshua alikuwa kama hajiamini vizuri, kama yupo kwenye wasiwasi fulani. Kwa hiyo ukisoma kwa ule mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 5, Mungu anamhakikishia Yoshua kile kinachokwenda. Anasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Sawa sawa. Kama nilivyomwapia nani? Musa. Maana yake anataka kumfanya aone, anampa ile uhakikisho wa kimungu. Sawa sawa. Uhakikisho wa kimungu na mafanikio yatakaye kuwepo mbele yake, lakini mafanikio hayo yamefungwa katika kitu kinachoitwa utii. Amina wapendwa. Kwa hiyo mafanikio yale yalikuwa yana condition ambayo Mungu ameiweka pale, ambayo Yeshua kama atatii basi hayo ndipo yatakapotokea. Amina. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Hata mafanikio ya muamini ni yako wazi kabisa. Mungu ameahidi kutubariki, Mungu ameahidi kutuinua, lakini mafanikio hayo yana condition Mungu ameweka pale. Unajua watu wengi huwa tunapenda kutumia ile Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 kwamba Mungu atakubariki shambani, atakubariki wapi, atakubariki wapi, lakini unashindwa kuelewa kwamba hizo baraka anazotaja pale kuna condition nyuma yake. Amina wapendwa. Sasa watu wengi tunahubiri kuanzia utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa wapi, ule ni udanganyifu. Ni vizuri mtu ukitaka kufundisha hilo, basi fundisha ile condition. Sema ikiwa mtakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo. Tuko sawa sawa? Ina maana ndipo zile baraka zitakapoweza kukujia. Ndipo zile baraka zinakujia. Kwa baraka haziwezi, samani sijajua mtu wa microphone ameenda wapi mrekebishaji, sijajua. Kwa hiyo mtu unapofika hatua ukafanikisha, ukasikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, ukatunza maagizo ya Mungu, ndipo sasa zile baraka zinapokujia, ndipo unapobarikiwa shambani,
Ndipo unapobarikiwa vijijini, ndipo unapobarikiwa kwenye kazi, ndipo unapobarikiwa kwenye biashara, lakini ndipo ambapo hata adui anapokujia kwa njia moja akatawanyika kwa njia ngapi? Saba. Sawa sawa. Vinginevyo kama hutafuata maelekezo ambayo ni utii pia vile vile, maana yake adui atakuja kwa njia moja na atakumaliza.
Halo? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tunaona Yoshua anapewa, anawekwa, anapewa na ni kanuni lakini ambazo ziko kwenye utii. Mwongozo wa kuongoza, wa kuwaongoza, Mungu anampa Yoshua mpaka mwongozo. Anambia wewe nakupa mwongozo. Ukisoma kuanzia sura ya 6 mpaka ule mstari, mpaka sura ile ya 9. Hasa ukasoma ile sura ile ya 8, anasema kuanzia sura ile ya 6, ya samahani, ule mstari wa 6, ule wa 7, anataja pale 7, 8, 9, anasema uwe hodari na moyo wa nini? Wa shujaa. Sawa sawa. Yaani huo ndio mwongozo. Kama Yoshua akitaka afanikiwe, basi anapaswa kuwa hodari. Anapaswa kuwa hodari na ushujaa. Anapaswa kuwa hodari na ushujaa. Lakini pia jambo lingine anapaswa kulifuata neno la Mungu. Ule mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke. Tuko sawa sawa? Yaani kile kitabu cha Torati kisiondoke moyoni mwake, kisiondoke kinywani mwake, kisiondoke katika maisha yake. Hiyo ndio condition ambayo anampa kwamba ukitaka kufanikiwa, jambo la kwanza uhodari, jambo una moyo wa ushujaa, jambo la pili mafanikio yako yamewekwa kwenye neno la Mungu. Sawa sawa. Sasa hili wapendwa, kuna fundisho kubwa sana ambalo tunalipata sisi watu wa kizazi cha sasa. Kwanza tukimtazama jina Yoshua, ni maana yake Yehova Mwokozi, ndiyo maana yake. Kwa hiyo ni kama ni jina la pili la Yesu Kristo, kwamba Yakobo. Kwa hiyo tunaona neno hili, jina hili Yoshua linamwakilisha Yesu Kristo. Niliwaambia hivi, hii Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo kinazungumza habari za Yesu. Kuna siku moja nitawapitisha kuangalia kila kitabu kinamzungumza Yesu kwamba ni nani. Sawa sawa. Kwa kila kitabu unakuta, unaweza usione, lakini ukitakapokupitisha utakuja kuelewa. Kwa hiyo tunaona hapa jina hili linamwakilisha Yesu kama nahodha wa wokovu wetu. Mwandishi wa Waebrania sura ile ya 2 na ule mstari wa 10 anaeleza juu ya habari ya Yesu Kristo ambaye ndio nahodha wa wokovu wetu. Kama ambavyo sasa akielezwa juu habari ya Yoshua kama nahodha anayepaswa kuongoza. Matendo pia 4:12, hapana jina lingine ambalo lipasalo kuokoa. Yaani hakuna wokovu mahali pengine popote isipokuwa kwa Yesu Kristo. Yaani jina la Yesu pekee ndio lina uwezo wa kuokoa, ndio lina uwezo wa kufanya hayo. Amina wapendwa. Kwa hiyo tunaona katika mambo haya tunapojifunza. Amina. Sasa maana yake nini? Kitu kingine tunachokiangalia hapa, ili tufike salama ile nchi ya ahadi na kula mema ya nchi, tunatakiwa tukiwa njiani tunapaswa kuwa majasiri kama simba. Ndicho kitu tunachojifunza. Hayo anayeambiwa Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Maana yake tunajifunza kwamba ni kweli tuko safarini kuelekea mbinguni, lakini tunapaswa kuwa majasiri. Mwandishi wa Mithali 28 ule mstari wa kwanza anataja habari ya uhodari kama simba. Sawa sawa, tunapaswa kuwa majasiri, kuwa na uhodari, lakini pia ili ya kwamba tuweze kufika katika nchi ambayo Bwana ametuahidia ambako ni mbinguni, basi tunapaswa kuzingatia kwamba neno la Mungu liwe kiongozi wetu. Sawa sawa. Lakini pia mwandishi wa Zaburi 119 anataja kwamba neno la Mungu ndiyo taa ya miguu yetu. Maana yake tunapotembea njiani, neno la Mungu ndiyo taa ambayo inatumulikia, ndio ambayo inatuongoza kwenye njia, na ndicho ambacho hata Mungu anamwelekeza Yoshua juu habari ya neno la Mungu kama taa ya miguu yake. Tuko sawa sawa?
Neno la Mungu atakapolitafakari usiku na mchana, ndipo anasema mafanikio yako ndipo utakapofanikiwa. Maana yake mafanikio yako yako kwenye neno la Mungu.
Kwa mafanikio ya kila mwamini, naomba utambue ya kwamba mafanikio yako wewe yapo kwenye neno la Mungu. Utakapolisoma hilo neno, utakapolitafakari hilo neno, utakapolifuata hilo neno, ndio maana mafanikio yamefungwa kwenye kifungo cha utii. Utakapolifuata hilo neno sawasawa na jinsi linavyoagiza, ndipo mafanikio yako yataonekana pale. Tunasema mwaka 2024 ni mwaka wa maongezeko. Maongezeko hayawezi kutokea kama utakwenda kinyume cha neno la Mungu. Nikueleze, never, it will never happen to you. Bwana Yesu atusaidie. Haitatokea kwako kama utakwenda kinyume cha neno la Mungu. Kwa lazima usimame kwenye neno la Mungu, ndipo utakapoweza kufanikiwa. Lakini pia sisi tumepewa nafasi nyingine, habari ya Roho Mtakatifu kwenye Warumi 8:14, hiyo habari ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Amina wapendwa, kwamba tukiongozwa na Roho Mtakatifu ndipo tunaweza tukaenda salama na tukafika salama katika njia yetu ya kwenda mbinguni. Hilo jambo la kwanza. Sasa jambo la pili tunaliangalia, ambalo tunakwenda kuliangalia leo na pengine tukaishia hapo, ni matayarisho ya kuvuka mto Yordan. Hii tunaikuta kwenye ile sura ya pili, sura ile ya kwanza mstari wa 10 mpaka sura ya pili mstari wa 24. Baada ya Mungu kutoa maelekezo, kilichofuata sasa ni Yoshua kuanza kuchukua nafasi yake ili kwa ajili ya kimaongozi, na kazi kubwa ambayo Yoshua anakabiliana nayo, kama vile Musa alikuwa na kazi kubwa ya kimaongozi aliyekabiliana nayo kwa mara ya kwanza ni kulivusha taifa kwenye bahari ya Shamu. Sasa Yoshua anakabiliana na tukio la kuwavusha watu katika mto Yordan. Sawa sawa. Sasa mto Yordan ni mto ambao unasifika kwa mapana yake. Ni mto wenye kina kirefu, ni mto wenye mapana marefu. Mto wenye mapana, kama ingekuwa ni maji ambayo hayatembei wangesema hili ni ziwa. Maana ni mto ambao una mapana yake. Sasa ni mto huo, watu hawa wanatakiwa wavuke hapo kwenye mto wa Yordan. Kwa hiyo tishio kubwa la kwanza lilikuwa ni kuwavusha watu, kuwavusha watu. Sasa hapa katika matayarisho ya kuwavusha watu katika mto Yordan, hapa kuna mambo mawili ambayo Yoshua anayafanya. Jambo la kwanza tunaliona, tunasema mwitikio wa Yoshua wa kukabidhiwa mamlaka ya kiuongozi na kuliandaa taifa kwa mapambano ya kuingia katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona Yoshua sasa kwamba kuanzia ule mstari wa 10 unaonekana sasa ule mwitikio wake sasa. Na anaitikia kwa namna gani? Anaitikia kwanza, anaanza kwa kuwatia moyo, anawaweka sawa, anawapanga vizuri kwa ajili ya kazi iliyopo mbele yao. Ukasoma na mstari wa 10 anasema, ndipo Yoshua akawaamuru maakida wa watu akisema, piteni katikati ya matuo mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari vyakula, maana baada ya siku 3 mtavuka mto huu wa Yordan ili kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu mpate kuimiliki. Kwa tunaona kazi ambayo Yoshua sasa anaifanya ni kutengeneza mazingira. Kutengeneza mazingira. Kumbuka hapa mwanzo, ule mstari samani, hapa mwanzoni kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9, Mungu anaongea na Yoshua akimpanga na kumpa majukumu na kumwandaa na kumpa njia za kufanya. Lakini ule mstari wa 10 sasa, huu ni mwitikio wa Yoshua sasa Katika kutokana na kile alichopewa na Mungu, sawa sawa, kwenye kazi aliyopewa na Mungu ya kuongoza. Sasa ana kazi hiyo, mwitikio wako ni nini? Hapa tunaona mwitikio wake ulikuwa ni kuliandaa taifa kwa mapambano ya kuingia katika nchi ya nini? Ya ahadi. Kwa hiyo analiandaa taifa sasa ili kwa mapambano. Kumbuka nilikwambia huyu mtu pia alikuwa na sifa ya kama ni mpiganaji. Yaani huyu mtu alikuwa ni mpiganaji. Niliwaambia ile wiki iliyopita Yoshua alikuwa ni mpiganaji. Unajua kuna viongozi ambao si wapiganaji, lakini huyu alikuwa ni kiongozi, lakini yeye pia ni mpiganaji. Tuko sawa sawa? Kuna viongozi ambao siku zote huwa wanakaa nyuma, anasikilizia tu kuna nini kinachotokea, lakini huyu ni kiongozi ambaye anakwenda mstari wa mbele yeye mwenyewe, sawa sawa, na anapambana yeye mwenyewe. Ni kiongozi ambaye ni mpiganaji. Kwa hiyo kiongozi mpiganaji anaandaa sasa wapiganaji kwa ajili ya vita, kwa ajili ya kuwavusha, kuwapeleka sasa ng'ambo katika nchi ya ahadi. Na hii tunaona kuanzia mstari wa 10 mpaka ule mstari wa 18. Yote hayo ni maandalizi na kuwatengeneza namna gani watatakiwa kuvuka kwa namna gani.
Kwa sababu kuna mataifa, yani kuna makabila ambayo yalitakiwa yabaki pale na kuna makabila ambayo yatakiwa yawe ng'ambo ya Yordan. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa namna gani watakavyoenda, yote hayo anaandaa mazingira. Sasa tunajifunza nini kupitia hapo? Mwitikio huu unalinganishwa na mwitikio wa Yesu Kristo katika Agano Jipya. Tunaona kutuandaa sisi kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo tunaona mwitikio wa Yesu. Na ukiangalia Mathayo 28 ule mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 19, 18 anasema kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sawa sawa. Maana yake Yesu anaonesha ule mwitikio wake kwamba yale mamlaka yote amepewa yeye ya mbinguni na duniani. Alafu sasa anatuandaa sisi kwa kazi, anasema anatuandaa sisi kwa kazi ya kufanya sasa, ambayo tunataka kwenda kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi.